Huduma ya M-Pesa ilianzishwa mwaka 2008 hapa Tanzania. Kama mnafahamu historia ya M-Pesa, M-Pesa ilianzia Kenya 2007 na mwaka mmoja baadaye kampuni yetu mama yani Vodacom ikaileta hii huduma Tanzania. Kwa hiyo tuna ujasiri wa kusema sisi ni wa kwanza kuanzisha huduma ya M-Pesa. Wengine walikuja baadaye baada ya kuona tumelaunch ndani ya mwaka, wengine kuja ndani ya miezi 6, 7, wengine mwaka, wengine ichukua muda miaka kadhaa kabla hawajakuja na kuzindua huduma zao za kifedha. Ni huduma ya kifedha, lakini huduma ambayo inaleta ujumuishi wa kifedha kwa Watanzania. M-Pesa ilivyokuwa mwanzoni, ilivyoanzishwa, lengo lilikuwa hasa ni kusaidia watu kutumiana fedha. Kwa hiyo vijana wanaishi mjini, wazazi wanaishi vijijini, kijana kumtumia fedha mzazi, ndivyo ilivyokuwa designed mwanzoni. Hakuna mtu alifikiria kwamba itakuja kuwa kitu kikubwa ambacho kipo leo hii. Na baada ya hapo tukaona kuna uhitaji pia wa huduma sasa tunaita za kifedha rasmi, yani kwa maana kwamba mteja anahitaji sasa akaunti ya benki kidigitali. Wakati tunaanza huduma hii, ujumuishaji wa kifedha Tanzania ulikuwa uko chini sana, kwa maana financial inclusion, yani watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuzifikia huduma za fedha, kwa maana wakati ilikuwa ni benki tu, walikuwa ni chini ya asilimia 10. Mwaka 2017 ilifanyika survey inaonyesha kwamba ujumuishaji wa kifedha uko zaidi ya asilimia 65. Sasa hivi tunavyozungumza tuna wateja zaidi ya milioni 10 ambao wanatumia huduma yetu ya M-Pesa. Nikiangalia huduma zetu ambazo tunazitoa, kwa mfano tuna huduma ya mikopo. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, ni kinyozi tu wa kawaida, akaniambia yeye kwake kati ya kitu anathamini ni huduma ya Songesha ambao ni mikopo ya papo kwa papo. Anasema kabla akiwa na uhitaji wa 50,000 tu, yani ile aibu ya kwenda kuitafuta, achana na kwamba atapata atopata, kwamba inabidi akaombe kwa marafiki nini, anahitaji, na ni kitu cha kawaida kabisa kuhitaji kwenye cash flow, mtu anapungukiwa 50,000. Lakini sasa hivi hahitaji kuongea na mtu yeyote. Akaniambia siku moja ipigia simu nyumbani kuna emergency, kaambia shilingi ngapi? Akaambia shilingi 50,000, ana limit ya 100,000. Akasema dakika moja, akaingia kwenye simu akatuma, maisha yanaendelea. Kwa hiyo zimerahisisha maisha, lakini sio hiyo tu, hii huduma hii imetoa ajira kwa Watanzania mamilioni, direct na indirect. Yaani ukizungumzia sasa hivi mawakala ambao wako nchi nzima, tuna mawakala zaidi ya 300,000. Kwa hiyo hao wote ni vijana ambao wameajiriwa, wanapata kipato chao kupitia huduma hii ya M-Pesa. Ukiacha hapo, pia tuna huduma ambazo tumezianzisha hivi karibuni. Kwa mfano huduma yetu hii ya merchant payments, huduma za malipo kwa wafanyabiashara. Mtu ana duka na nini. Kumbuka upotevu wa fedha ni mwingi sana, wizi, hakuna records. Hata ukitaka mkopo hauna rekodi, utunzi rekodi. Lakini kupitia sasa malipo ya kidigitali, lipa kwa M-Pesa, sasa hivi unaweza kukusanya mikopo kwa kidigitali, unapata records zako, unaweza ukatrack mauzo yako yakoje na kila kitu. Inakusaidia hata baadaye ukitaka kupata mkopo unapata mkopo kirahisi. Tunatoa pia mikopo kwa wajasiriamali, mawakala wetu tunawapa mikopo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli sisi tunaona kimewasaidia Watanzania kwenye maisha ya kawaida, kimeongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kimerahisisha maisha. Mimi huduma nayoipenda zaidi ni M-Koba, na ni huduma ambayo iko kwenye moyo wangu kwa sababu ukiangalia research nyingi zinazofanyika inaonyesha kwamba wanawake wengi wameachwa nyuma kwenye ujumuishi wa fedha. Hiyo ni moja, lakini pili, M-Koba ni huduma ambayo imekwenda kutatua tatizo kubwa sana ambayo ilikuwa inaua vikundi vingi hivi vya watu wajumuika pamoja, na sababu ilikuwa ni moja tu, trust, kwamba watu wanakusanya fedha wanamkabidhi mtu mmoja, huyo mtu wakati mwingine anakuwa sio mwaminifu, anatoroka na fedha. Lakini sasa tulivyo digitize, tulienda kustudy process yao tukai digitize kwa kidigitali, kwamba kuna kuwa na visibility, mtu anaweza akaona kila kinachoendelea, fedha haitoki bila watu fulani kuidhinisha kwamba hiyo fedha inatakiwa kutoka. Tumeona imesaidia sana vikundi vingi. Ninavyokuambia sasa hivi tuna vikundi zaidi ya 100,000 ambao vinafanya miamala kila mwezi. Tumesha process kwenye mfumo huu fedha ya thamani zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kinasaidia Watanzania wengi, hasa wamama ambao kwenye hivi vikundi vyao viko salama zaidi, na ni ya kwanza Tanzania, haijawahi kutokea, na sidhani kama kuna huduma nyingine kama hiyo mpaka sasa hivi ya kidigitali.
Eneo lingine ambalo tunafanya vizuri lakini tunataka kuendelea kufanya vizuri zaidi ni kwenye eneo la remittances, fedha kutoka nje diaspora kuja Tanzania na fedha kutoka Tanzania kwenda nje. Sasa hivi fedha yote inayoingia Tanzania asilimia 70, zaidi ya 70 inapita kwenye M-Pesa. Kwa hiyo tunataka kuendelea ku tap kwenye hilo soko kwa sababu tunajua kuna black market nyingi, watu wengi wanatuma fedha kwa njia za chini chini ambazo haziingii rasmi kwenye mifumo, na tunaona kuna fursa kubwa huko. Lakini fursa nyingine kubwa ni kwenye mikopo ya kidigitali. Tumeona na tunaona bado inaendelea kukua mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi. Sasa hivi tunatoa mikopo kwa Watanzania na kwa biashara za Kitanzania karibu bilioni 100 kila mwezi, kila mwezi, na inakuwa. Kwa hiyo tunaona kuna fursa kubwa kwamba sasa tunataka wafanyabiashara ambao serikali inasema kwamba kuna gap kubwa la mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, tunataka kuwafikia na huduma za mikopo. Eneo kubwa lingine ambalo tunaliangalia ni eneo la kilimo. Tuna platform yetu ambayo tumeunganisha na M-Pesa yetu Mkulima. Tunataka Watanzania waweze kulipwa kidigitali ili waweze kukopesheka pia, lakini pia kuwasaidia kuwalinki na masoko kupitia platforms zetu ambazo tutakuwa tunazibuild ndani kama Vodacom. Moja ya maeneo ambayo tumeona kuna gap kubwa pia ni bima. Watanzania wachache sana na bima. Bima kwa maana bima ya afya, lakini bima pia za vyombo vya magari, bima za nyumba. Kwa hiyo sisi tumeona hii ni kama changamoto ambayo kwetu sisi tuna uwezo wa kuitatua na tumeamua kuingia huko. Tumetengeneza mfumo wa kidigitali wa kukata bima kwa sababu tumegundua pia moja ya changamoto ni kwamba ni mchakato mgumu sana mtu kupata bima sasa hivi. Yaani hata sasa hivi ukisema unataka kukata bima hujui hata unaanzia wapi, na lazima utoke huko uliko uende sehemu fulani. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo kwenye, tumeunganisha na M-Pesa ambapo popote ulipo Tanzania ukiingia kwenye simu yako unaweza ukapata bima ya afya, unaweza ukapata bima ya magari, na tutaendelea kuongeza bima nyingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio hasa lengo letu kwamba Watanzania wote waweze kupata bima. Yaani bima isiwe ni kitu fulani kwa matajiri au kwa watu wenye uwezo, kiwe ni kitu ambacho kinapatikana kirahisi, lakini kiwe very affordable ili kukava Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni vision yetu pia ku expand kwenye hilo eneo. Kwanza niseme M-Pesa tuko kidigitali, lakini M-Pesa itakuwa kidigitali zaidi kwa maana kwamba tume launch, tumezindua super app, M-Pesa app, M-Pesa application ambayo sisi tunaona kama ndio hasa uelekeo wetu wa strategic direction kwa M-Pesa, kwamba tunatamani siku moja wateja wote watumie application yetu ya M-Pesa kwa sababu ina vitu vingi. Yaani ukisema super app ni app ndani app. Sasa hivi una application nyingi kwenye simu yako. Ukitaka sijui insurance una application ya insurance, ukitaka hata sijui mabasi una sisi tunaweka kila kitu kwenye application moja ya M-Pesa. Kwa hiyo tunaona, lakini tunaona future pia ipo kwenye malipo, payment space. Kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi tumeanza ukipita huko mtaani unakuta lipa na M-Pesa hapa, lipa na M-Pesa pale. Bado ukiangalia fursa ambayo iko na pale ambako tumeenda ndio kwanza tunaanza. Tumefika mbali lakini hatujafika mwisho. Tuna transact sasa hivi karibia bilioni 500 kila mwezi kupitia hizi huduma za lipa kwa M-Pesa, lakini bado kuna fursa kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu tukisummarize tunasema future is digital, tuna maana kwamba tutakuwa tuna push sana application yetu ili watu waende huko. Tunaita lifestyle app, yani kwamba asubuhi ukiamka mpaka unapolala kila utakachokifanya utakifanya kupitia app ya M-Pesa. Umepanda daladala utalipa kwa M-Pesa, umenunua mswaki utanunua kwa M-Pesa, umekula lunch utakula kwa M-Pesa, chochote utakifanya. Kwa kifupi, naona fursa kubwa kwenye hayo maeneo na ndiko ambako M-Pesa tutawekeza nguvu. Kuwa na strategy kitu kimoja, lakini nadhani nguvu yetu pia ni kwenye execution, kwamba tuna uwezo wa kubuni na kuexecute kile ambacho tumekivision. Kwa hiyo M-Pesa ni ya kwanza kabisa Tanzania.